Martin Kadinda ni moja ya watu ambao walikuwepo, watu mashuhuri official kabisa, alikuja kwenye kongamano hili la The Warrior Women Foundation kwa ajili ya kuzungumza na wajasiriamali. By the way, ulivyosikia hili kongamano na Zanzibar na wajasiriamali, ni picha ipi ilikuja kichwani?
Kwanza nilikuwa naangalia fursa mimi kuweza kufanya biashara na Wazanzibari kwa sababu naamini ni watu ambao wanajipenda, ni manadhifu, wanajielewa na wako tayari kuspend what they have kuweza kupata kile wanachokitaka. Kwa hiyo kwangu nimekuja kutoa elimu ya kile ambacho nakiamini, kutoa ushuhuda wa maisha ambayo nimeyaishi mpaka kufanikiwa kuwa Martin Kadinda, lakini pia kujitangaza na kupata fursa ya kuweza kufanya kazi na Wazanzibari. Ndio.
Unalizungumziaje hili kongamano kwa ujumla?
Kwanza napenda kumpongeza Sabra Isa Machano kwa kuweza kufungua milango kwa wajasiriamali wachanga, kuweza kuwapa elimu wakiwa bado wadogo, kwa sababu wajasiriamali wengi tuna tabia ya kuwa tunakurupuka na idea, lakini hatupati nafasi ya kuweza kujifunza, tukaamini kuna kuanguka na ukianguka itakuwaje. Hatufanyi research ya kutosha kwa kile tunachotaka kukifanya. Tunakuwa tunataka kufanya kwa sababu tunaamini tunaweza kufanya. Kwa hiyo kwa kupata elimu na kwa kushare idea za wale ambao wameshafanikiwa, tayari tunawafungulia nafasi kuwa na wajasiriamali wakubwa wenye nguvu na wenye kujiamini. Kwa hiyo hatuangalie wajasiriamali wa miaka 2, tunaangalia wajasiriamali miaka 20 ambao watakuja kuwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana ambayo wameipata Wazanzibari, na nadhani waitumie vizuri.
By the way, Martin, nilikuwa nakutafuta sana. Kuna issue ambayo ilitokea kwenye upande wa Miss Tanzania Rose Manfere na nini kuvuliwa ile crown kwa sababu ambazo kamati iliziona. Baada ya kulisikia lile tukio lote kwa ujumla, ni kitu gani ambacho kilikiki kichwani?
Sipendi kulizungumzia kwa sababu nilisikia story, nikamtafuta Miss Tanzania mwenyewe akaniambia hakuna kitu kama hicho. Kabla haijatoka mimi nishasikia kwamba kuna hati hati ya hivi na hivi na hivi. So nikamtafuta akaniambia hapana, ko maybe alikuwa ana protect image yake au kutaka kulizungumzia before, kwa sababu lishatokea, sijapata nafasi ya kumsikia tena, sasa kulizungumzia, lakini naamini kila jambo lina pande mbili. Nadhani kamati ya Miss Tanzania tumeisikia, bado hatujamsikia Miss Tanzania anasema nini, na nadhani kwa sababu yeye ni mtu ambaye tayari ana influence na watu wanamheshimu kwa kile crown aloipata, nadhani hahitaji muda mrefu wa kukaa kimya, itakiwa aseme ili tuweze kubalance story na Watanzania tuamue, kwa sababu ni mshiriki wa Miss Tanzania lakini ni mshindi wa Miss Tanzania. Kwa tayari yule ni mshindi wa Watanzania, lakini bado sisi tunaiamini kamati ya Miss Tanzania. Kwa lazima tusikie pande zote mbili na tuamue ni kitu gani sisi kama Watanzania tunaenda nacho. So siwezi kulizungumzia zaidi kwa sababu sijalijua kwa undani.
Undani BASATA wameelekeza, BASATA wameweka wazi kwamba moja sababu ambazo zilifanya yule avuliwe kuto kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya dunia ni nidhamu, utovu wa nidhamu ni kitu ambacho kimebeba ile maana yote yeye kuhailishwa. Labda pengine hili swala la nidhamu unafikiri ni sehemu ipi ambayo pengine hawa walimbwende wakishachukua zile crown wanatakiwa wa behave, ama ni sehemu gani, ama ni misingi ipi ambayo wao wanatakiwa wasimame as a brand ili kuepusha vitu kama hivi ambavyo vinatokea?
Mimi naamini kwenye mashindano yote kuna huwa na mikataba. I'm sure Miss Tanzania na mikataba yeye na kampuni The Look ambayo inaandaa. Kwa hiyo akisema ni nidhamu, maana yake labda kuna vitu ambavyo amevikiuka kwenye mkataba. Na ningependa kuwashauri wasichana wote washiriki Miss Tanzania mashindano yote ambayo ni wana mitindo, ni vizuri sana kusoma mkataba ukafafanuliwa na ukaamua, kwa sababu yale ni maagano kati yako wewe na wale wanaoandaa shindano. Kwa hiyo kama mkataba ulikuwa una vitu vinambana, itakiwa kabla hajausaini au ashafanya nini, ashakataa na kuomba hayo mambo yarekebishwe. Lakini kama aliusaini mwenyewe na ameukiuka, lazima atawajibishwa. Kwa hiyo sijui, kwa sababu sijasikia upande wa Rose, so siwezi kuliongelea, lakini naamini ni kuna kukorofishana. Yaani hata mimi nafanya kazi na watu wengi, kuna wakati tunakorofishana. Kwa hiyo nadhani labda walitaka kutoa funzo kwa wanaokuja, au maybe walitaka kutoa funzo kwake Rose, na naamini Rose naye ana upande wake wa kuweza kuyazungumzia hayo, sitaki kumuongelea, lakini there's a better way ya kuweza kusort matatizo. Kwa hiyo sidhani kama walishindwa kukaa kwenye meza wakazungumza. Kama ilishindikana kwenye kuzungumza, basi Rose ana tatizo, na kama Rose hana tatizo, basi Basila pamoja na kamati yake ina tatizo. Kwa hiyo sivizungumzi kwa sababu sijasikia pande zote. Basi sema sasa kama kumesema kuna BASATA, maana yake pande zote tatu sijazisikia. Labda nimeisikia tu ya kamati ya Miss Tanzania. Nakumbuka walisema BASATA kwamba wenyewe wanamtambua,
Wanamtambua kama ni mshindani, wanamtambua kama ni mwakilishi wa dunia. Yaani ni kama BASATA walijaribu kutaka kwenda deep zaidi kuhusiana na maamuzi ya kamati.
lakini tuongee ukweli, mwenye kibali cha kumpeleka mshiriki Miss World ni mwandaaji aliyepewa license, na mwandaaji huyo ana kibali cha Tanzania. Kwa unaweza ukakuta mshiriki wanaomtaka waandaaji akaenda, lakini labda mwakani wakanyimwa kibali kwa sababu atakuwa amepingana na BASATA. Lakini kwa sasa The Look ndo ana haki na mamlaka ya kumpeleka mshiriki kwa sababu wao ndo wana vigezo vilivyokidhi kwenda kumpeleka Miss Tanzania, Miss World.
Kwa hiyo katika pointi hiyo unamaanisha kwamba The Look wako sahihi, wako kwenye right side kwa kuterminate hii kitu.
Wana mamlaka ya kufanya lolote kwa sababu wao ndo wanaandaa shindano.
Vipi kuhusiana na image ya Miss Tanzania?
Na ndio maana nilikuwa nasema ingekuwa ni vyema kama Rose angepata nafasi ya kufanya press conference na kuzungumza kwa upande wake, kwa sababu I love Rose. Yaani mimi sijawahi kukutana na Rose, lakini nimekuwa nikimpenda kwa sababu naamini ni mlimbwende ambaye ana vigezo vyote vya kuwa Miss World, not Miss Tanzania. Lakini kwenye kuwa na vigezo lazima kuwe na utaratibu wa kufuata. Siwezi nikawa mbunifu mzuri Tanzania au nikashinda hizo tuzo ambazo nashinda nje ya nchi kama sifuati utaratibu wa ubunifu unakwenda vipi. Ndio maana hata siku moja je kunikuta MARTIN Kadinda nikiandaa show watu wanatembea watupu au wanavaa tu nguo za ndani, kwa sababu kuna utaratibu ambao tunakuwa monitored na BASATA. Kwa kuwa mimi mkubwa haimaanishi nitafanya ninachokitaka. Kwa kuwa Miss Tanzania haimaanishi utafanya maamuzi yako, ni lazima uwe na kamati ambayo inakusaidia, na kama kuna kuto kuelewana lazima kuwe na mtu anasuluhisha katikati. Kwa sijui what went wrong, siwezi kuliongelea.
Bwana, thanks sana na thanks for your time too.
Thank you man.